Odi.
Karibu.
Sasa hizi brother.
Salama kabisa, vipi hali?
Safi kwema.
Kwema tu, karibu.
Asante samani.
Naam, naam.
Maana nimepita huko kote, nimeelekezwa kwako.
Shida?
Brother zangu mimi nina shida.
Shida gani?
Nina shida na chumba.
Chumba cha kupanga au cha kufanyaje?
Ndio. Cha kupangisha.
Kwa chumba hapa umepata. Na mdogo wangu mmoja hivi anavyo vyumba. Sasa sijajua chumba unataka cha aina gani? Chumba choo au cha single au cha aina gani?
Mimi chumba kama chumba tu.
Chumba kama chumba.
Eh.
Basi sawa, umepata. Subiri nijiandae nikupeleke nikakuonyesha.
Sawa.
Au sio?
Hamna shida na.
Ah, basi sawa. Ah, njia hii hapa. Ah, bwana, chumba yenyewe ndo hiki. Sasa sabini nifungue ili ukiangalie kama kitakufaa sawa.
Sawa brother.
Kile tuende kwa mwenyewe tukaongee naye, mambo mengine yaendelee.
Sawa.
Ah, chumba ndo hiki. Angalia mwenyewe kama kina. Ah, chumba ndo hiki. Angalia mwenyewe kama kinakufaa utaniambia. Mradi nikitoka hapa tuende kumwangalia mwenyewe pale tujue mnafanyaje. Ah, chumba kizuri. Kasoro tu plasta ndo hakina. Ila chumba chenyewe.
Brother, nimekipenda chumba kizuri.
Sawa.
Ila tu inabidi ya force anipigie plaster.
Ah, hilo halina shida. Ukishalipia utaambia tu mdogo wangu afanye utaratibu huo. Kwa mdogo wangu mimi hana shida.
Sawa. Yuko mbali sana.
Basi sawa, sio mbali. Mwenyewe maskani kwake mimi napajua. Twende tukakupeleke tukaongee naye. Kama akikubali, kama anakipangisha, sawa, haina shida.
Haya.
Nani huyo?
Nyumba.
Wewe vipi asubuhi asubuhi umekuja bila shati, hujavaa nguo? Shida nini?
Na matatizo mzee. Nataka unisikilize.
Wewe tena.
Hapo kidogo panaonekana kidogo hata mtu anashoti mtu anapiga shoti.
Ah, shida yako nini? Mimi kila siku nakukataza, kila siku nakukataza. Hata kuvuta sigara hizo
Nisikilize. Ah, sio sigara, sio sigara, nisikilize kitu kimoja.
Nimelala ndani usiku najikuta nipo zangu mwembeni kule kichakani kabisa, hata sielewi ya tatizo nini. Pole mnacheka sana. Nacheka.
Anajua wewe kijana, yaani huyu Saidi. Nilitoa pangaji gani? Kila siku namwambia hata kunywa, kila siku nakwambia wewe, hata kunywa pombe, hata kunywa hizo sigara zako.
Ndio nikiamini.
Afu mbona umekuja bila nguo?
Sio kweli, sio kweli.
Nguo ziko wapi?
Tunajikuta hali hii. Nimejikuta hali hii mwenyewe nashangaa sielewi.
Yaani wewe ninavyoelekea. Kwanza toka. Wenzako utakuwa ushakufanya vibaya. Wewe nenda. Na siku nyingine ukirudi hapa kwanza uje kwa heshima. Unajua shilingi ngapi ile geti unagonga gonga? Kama baba yako angekuwa na geti si ungekaa kwenu. Mbwa wewe unakuja unapiga piga geti langu kama kwako. Uje kwa adabu. Na siku nyingine ukija hiyo mimi nakupiga hata kisu cha kwenye sikio na kukata mashavu. Mbwa wewe unakuja kuja eti hapa nimelala nje, nimejikuta ndani. Na alafu hiyo tabia yako hiyo tena ukome. Ukijiona umelala nje kwa pombe zako, amka nenda nyumbani kwako, tafuta sababu ya kuja. Hao wapangaji wengine jamani. Hela yangu bado mnanitoa roho. Na wewe kodi yako inaisha kesho kutwa. Uame. Mbwa wewe unakuja eti sijui umelala nje. Huyu bwana huyu wenzake hawa. Pombe hizi sidhani. Mi yaani wewe.
Leo hii tunakuchukua mama au mchumba wangu anadhani vipi nitachukuliwaje? Fanya kazi
Anko.
Kocha kufanya
Hebu letea maji ya kunywa.
wewe
Njoo na glasi hiyo eh.
na ikifika wakati tukishamaliza mchezo nitakuita, hamna shida. Nakupenda sana. Wewe naomba.
Anko, mbona umetulia sana ndani? Leo ni kutembea?
Yaani wewe unavyoongea yaani tu kama ni uongee umalize, mimi niongee.
Takiwa kacheze cheze kidogo mjomba. Unajua mji unatakiwa ujue. Wewe umekuja likizo mjomba, umekaa ndani siku zote hizo. Takiwa kidogo kacheze cheze na wenzako nje.
Na yaani kila siku tu hivyo tu kaniki, yaani hutaki kubadilika wewe.
Ama semaje mjomba?
Tulia basi, tulia. Sikiliza. Hii ni ahadi yangu.
Njoo kae hapa angalia angalia movie hapa mjomba. Haya maji tu yaache hapa hapa. Unajua bwana mjomba wangu mimi nakupendea kitu.
Odi. Odi odi.
Mzee.
Naam, naam, naam.
Karibu bwana.
Odi hadi ndani.
Karibu ingie bwana.
Asante bwana.
Ndugu yangu kwani kuanzia juzi ulipopotea tumepotea mazima.
Wewe sasa mimi ningefanyaje?
Ah, kaka maisha magumu kaka, mihangaiko.
Wewe kama tu simu zangu hutaki kuzipokelea.
Habari yako kwanza?
Wewe unafikiri mimi ningeweza siku zote mimi niishie hapo na hii miguo kweli jamani?
Sawa. Hebu karibu bwana mkae. Karibu. Ndugu yako hapa.
Ah, bwana rafiki yangu huyu.
Basi naye kamba wala unaongea. Toka kuja.
Mambo mengine anasemaje bwana?
Basi alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama nilivyokuambia hapo awali, huyu ni ndugu yangu ambaye nilikutana naye hapo kijiweni kwangu. Akaonyeshwa kama ni dalali wa vyumba, nami nikamwambia ndo mimi, kwa akaniambia atafuta chumba.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nikampeleka kwenye ile nyumba yako ile ya bondeni ile, achana na ya huku, ile ya bondeni ile.
Umeenda juu.
Ajua achana nayo, nimeenda ile ya bondeni.
Ndio.
Nikaingia mle ndani nikamuonyesha, akasema amekielewa. Sasa nikamwambia kwa hapa mwenyewe hapa hayupo. Kwa hiyo twende nyumbani, tukimkuta pale mambo mengine yote yataendelea. Ndio maana nimekuja hapa, nimekuja kugea taarifa kama nimekuja na mgeni hapa anatafuta chumba.
Ndugu yangu, vipi kwanza unaitwa nani na umetokea wapi? Kibiti?
Ndio.
Kibiti unayojua mimi au Kibiti tu jina la mtaa?
Ah, unaijua wewe. Hii njia ya kusini.
Kibiti kule kulikotokea yale. Sawa, karibu.
Nashukuru. Nashukuru sana. Ndio chumba nimekielewa na nimekipenda kabisa.
Umefanya vizuri, mimi ndo mwenye nyumba na huyu hapa pia ni mwenye nyumba kwa sababu huyu ni brother yangu. Sema ndo hivyo tu vipato, ila huyu ni brother yangu. Vipi umempeleka nyumba ya juu ya bondeni?
Hapo bondeni.
Vipi lakini ndugu yangu umeoa? Basi ndugu yangu niseme hilo limeisha. Na vipi ndugu yangu, unahamia leo leo? Maana sasa hivi mkataba hapo umebaki mmoja hapo, nimwagize mjomba wangu akatoe photocopy, kama unakuja kulipia baadaye au kesho, kesho kutwa tuandikishiane mkataba nikukabidhi chumba chako.
Kuhusu ndo mzee wangu halina shida.
Hata mkataba wenyewe hata kesho pia sio mbaya, naweza tukaandika, ila kwa leo nitalipia hii pesa kwa sababu nataka nihamie leo leo.
Ndugu yangu unaonekana uko moto. Ndugu yangu hapo.
Naam.
Huyu jamaa unajua ametokea wapi?
Ila lakini kweli usinijue mshamba. Na kweli mimi najua tano yangu.
Kaka. Ametokea Kibiti mpaka huku.
Aliweka nami 500 kuanzia. Wewe ushamaliza hadi sasa hivi
Kwema lakini.
Kwema kabisa.
Basi hayo mengine tusijaji sana.
Kiasi nikutumie. Nitajie namba.
Namba simu 07 78 19 70 39.
Namba simu.
Jina hapo itakuja Mwilungula Mgacha. Ukisikia mzee Mgacha ndo mimi mzee Mgacha.
Ndo mkongwe wa hapa.
Sio kwamba mzee, yani mimi mkongwe.
Sawa.
Ndio kidogo na mjomba.
Mwenyeji wa hapa.
Weka ndani wanawake hapa. Kwa sasa kitashinyanga kwa
Tayari nimekutumia 120,000 hapo.
Ah. Na mama alipia miezi 6. Haina shida. Angalia.
Ndugu yangu.
Jina linakuja nani?
Ila nilio Patrick.
Ndio naingia sasa hivi. Ndugu yangu niseme tu karibu.
Nashukuru sana.
Sasa vipi kuhusu
Nitamgea na kiasi chake kidogo maana kazungusha sana. Nitakushukuru ndugu yangu.
Haina shida bwana. Umefika hapa.
Ingawa kidogo naye nipitilie kidogo kipesa.
Hapa box hapa ndo kwa mdogo wangu. Sina mdogo mwingine ambaye namtegemea zaidi ya huyu. Karibu sana.
sasa ndugu zangu, mimi nipo na cheki cheki kidogo. Unajua bwana, kiwa una kazi za kufanya. Cheki cheki kidogo movie hapo.
Hii pasua kichwa hii.
Unaijua na hiyo?
Toka kwenye madawa video kule kwetu tunaangalia angalia.
Mimi nataka shangae Kibiti uwe na TV.
Madawa video tunaangalia.
Basi utakuwa unakuja kuangalia tu hapa nyumbani.
Hamna shida.
Yaani siku moja moja utakuwa
Oh, ndugu wangu. Kwa pale umeme tunaweka lini? Na umeme hamna pale.
pale umeme bwana. Nishapeleka kila kitu tayari TANESCO kule. Tunamsubiri survey aje fanye ukaguzi pale. Aniweke nguzo pale tuingize umeme.
Alafu kingine ndugu yangu hapa anasema kile chumba hakina plasta.
Hilo swali limeisha. Yes, anaingia leo.
Ishaisha.
Yeye hata kesho kutwa si ndugu yangu mimi tunajua wewe fundi.
Sawa.
Hiyo kazi utafanya chapu pale. Hamna shida.
Haina shida.
Hamna shida. Hai ndugu yangu pale ukitaka hata bodi na kufungia wewe tu.
Nashukuru. Kwa hiyo blaza, tutoke basi tupate kusapoti.
Sawa, haina shida. Sasa tulikuwa nimsindikize huyo ndugu yetu huyu.
Sasa ndugu yangu. Poa si tu.
Asante.
Tutaonana baadaye kidogo.
Bye kijana.
Mjomba. Mchana mwema.
Anko. Basi kama upo unaangalia angalia katuni hapo.
Mdogo wangu. Baadaye bwana.
Weka katuni zako, mimi nipo ndani nimepumzika. Nipo ndani nimepumzika.
Hapa tena.
Mjomba. Hii movie sijui hizi yuko mbele itakuwaje? Movie nzuri sana. Wewe umeenda kuweka wapi hii movie? Hii movie nzuri sana mjomba. Hiyo kwanza rudishe nyuma kidogo.
Hodi hodi. Hodi.
Karibu ndugu yangu, karibu sana.
Asante.
Karibu. Fei, pisha yangu njoo keo.
Jambo.
Ndugu yangu.
Ni habari.
Msee.
Kwema bwana.
Kwema, karibu sana ndugu yangu.
Kwema. Majambo jana.
Mjomba unamkumbuka? Unamkumbuka mjomba?
Sasa ndugu yangu, naweza nikasema salama, ila sio salama sana.
Salama sio salama vipi?
Ndugu yangu, nimekuita hapa,
Ndio.
yaani kuna mambo yanaendelea kwenye nyumba zangu za wapangaji hizi, kitu ambacho hata sikielewi. Yaani kuna mambo yaani mambo kama ya kichawi, sijui kishirikina, yaani jinsi majini yani yanasumbua wapangaji. Nyumba zangu mimi hawakai wapangaji, anahamia leo, kesho kutwa anahama. Nimekuita hapa ndugu yangu, kama unaweza kanisaidia, unisaidie. Maana nishazunguka sana, nishahangaika sana.
Mimi nitakusaidia.
Ndugu yangu kweli
Kabisa.
nitakushukuru sana.
Ila kabla ya yote, ngoja kwanza niangalie uzito wa kazi ukoje. Pia na mimi nisaidie maji.
Kamletee mjomba maji. Ndugu yangu, najua haya mambo haya yanapoelekea sio pazuri kabisa. Sio pazuri kabisa. Yaani hata sielewi, yaani sielewi tatizo ni nini, shida, yaani sielewi chanzo mpaka inakuja kutokea hii.
Ah, si mimi na si mimi na si mimi.
Pita mtoto. Au umesikia mjomba? Nenda kacheze tupishe kidogo, sawa?
Sawa. Uone uelewi chanzo kabisa.
Ah, ndugu yangu mimi sielewi yani hapa nilipo. Yaani nahisi yani wewe nisaidie tu ndugu yangu. Mimi nipo tayari kutoa gharama yoyote ile. Mtaalamu. Vipi tena mbona unacheka? Una maana gani na umekunywa maji umetema? Kwani maji ya pilipili? Sikuelewi. Umekunywa maji umeyatema. Yaani hebu
Kabla ya yote nilikwambia nitakusaidia ili niangalie uzito wa kazi ukoje.
kutema maji ndio maana unataka kuniambia kutema haya maji ndio unaangalia mtaalamu?
Na sio kwamba maji niliomba ili na sina kitu. Ila tu nitaka niangalie ukubwa wa kazi. Ila unajua shida yote umesababisha mwenyewe.
Nimesababisha mimi mtaalamu? Mimi? Una maana gani kusema mimi nimesababisha matatizo yote?
Sio mkali, hatupo kwenye malumbano. Naomba nikusaidie. Sawa.
Mtaalamu, unaposema nimesababisha mimi unanichanganya. Mimi sielewi moja wala mbili. Mimi ningependa wapangaji wao wanaondoka. Mimi napenda kupishana na hela. Wewe umesema nisaidie, nisaidie, lakini sio kusema sijui matatizo yamesababisha mimi. Unaniweka njia panda mtaalamu. Mimi sina ninachoelewa.
Ah. Nyumba zako ulivyojenga ushawahi kwenda kwa mtaalamu na nyumba zako ukaweka mazindiko mazito, ila kinachokusibu sasa hivi umevunja masharti.
Lakini mtaalamu, mimi niliweka mazindiko kwa ajili ya ulinzi wa nyumba zangu. Mimi sijaweka mazindiko kwa ajili ya kuwaloga wafanyakazi au wapangaji au kujiloga au kuiloga nyumba yangu. Na pia kuhusu masharti, sikumbuki kama nilivunja masharti.
Nakumbuke, haina shida. Nilikwambia nitakusaidia na nitakusaidia, japo kazi nzito, ila nitakusaidia. Kwani nimepewa utaalamu na Mwenyezi Mungu kuwasaidia binadamu kwenye shida.
Basi haina shida, mimi nitakusaidia.
Sawa mtaalamu, naweza tukaenda hata sasa hivi ukanisaidie, maana nashindwa, yani wapangaji wakai. Sasa hivi tu hapa, yani wewe umetoka, kuna mpangaji kaja na sijui kama na hela yake kashanipa, sijajua kama kamaliza karudi. Kama inawezekana tukaifanya hiyo kazi hata sasa hivi, nipo tayari kutoa kiasi chochote cha fedha.
Sawa. Haina shida. Sawa. Ila saba itatakiwa kwanza niende nyumbani, niende kwenye kilinge changu ili nikachukue vifaa vya kuja kuifanyia hiyo kazi. Maana kazi sio ndogo.
Mtaalamu. Ndio kusema tena ukaangalie kwenye kazi ushaangalia. Unasema ni tena kilingeni ukaangalie. Ni swala la kwenda kuchukua tu mikoba, kama kuna vitu vinahitajika mimi nitanunua, tukamaliza sasa hivi.
Sawa, acha nikachukue vifaa.
Ndugu yangu nakutegemea, nakuomba, yaani nakuomba please, nipo chini ya miguu yako, nisaidie. Nakuomba. Kuhusu hela kwangu sio tatizo. Tatizo ni kunifanyia kazi yangu.
Sawa. Basi acha niende nikachukue vifaa.
Sawa mtaalamu. Mimi sitoki na kusubiria wewe.
Sawa.
Habari.
Mwalimu.
Salamu wema.
Wema.
Wema wema kabisa. Wema.
Heli bwana. Bwana tulivyoonana. Sijajua, lakini bora zaidi nikuelezee, utaangalia wewe.
Ndio. Sawa.
Nisaidie.
Sawa.
Tatizo haswa ndani mle nilipopanga. Nimelala usiku, asubuhi najikuta nipo zangu nje na bukta tu kama sana wanawake wetu bwana.
Umelala usiku umejikuta, umeamka asubuhi umejikuta una bukta tu.
Asubuhi nje.
Sasa hapo bado upo pale pale ambapo ulipangaga?
Bado nipo pale pale.
Sasa mimi naona hiyo sio shida sana. Changamoto nahisi ipo kwenye hiyo nyumba. Wapo cha kukushauri kama ingewezekana, mimi nakushauri uhame
Nitoke ndani.
ama badilisha nyumba afu uone kama bado itaendelea kukuletea shida hivyo hivyo.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nitatoka pale, nitakujulisha na kaka.
Sawa.
Mimi natoka.
Haya, fanya hivyo.
Sawa kaka, safari njema.
Poa.